Oh yeah, ebana, inakuwaje? Mambo vipi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa hii ya michezo ambayo sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea kila update za michezo ambazo zinaendelea ku happen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Sisi kazi yetu tunakuhakikisha kwamba tunakuletea ili uweze kujua ni nini kinachokwenda kuendelea. Kuna kwa klabu ya Young Africans kumekuwa na tetesi tofauti tofauti na watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi kuhusiana na sajili zao na juu ya maingizo mapya ambayo yanategemea kutambulishwa kunako Julai mosi, yani ni siku ya Jumatatu ya tarehe 1 mwezi wa 7. Tunaona tumeambiwa tukae tayari kunako akaunti ya Instagram ya Young Africans wameweza kutuarifu kwamba tukae tayari juu ya sajili zao ambazo wameshakwisha kuzisajili. Bana, kabla hatujafika mbali nikuelekeze kitu kimoja. Bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe kama wewe hujawahi kusubscribe katika channel hii, bonyeza hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia kengele itakayotokea hapo pembeni ibonyeze, iruhusu, utakuwa unajipatia notification, taarifa wakati tunapokuwa tunakuletea habari kama hizi. E bana, mambo yakawa mengi sana juu ya hii tetesi ambazo zikiwa zinaendelea katika klabu ya Young Africans juu ya wachezaji ambao wameshakwisha kusajiliwa na ambao wanatambulishwa huko katika klabu hiyo siku hiyo ya tarehe 1. E bana, tukianza na Jonathan Sowah ambaye ni mchezaji ambaye toka mwaka jana dirisha dogo la usajili walikuwa wanamhangaikia sana kuna saini yake, lakini kulingana kwamba Jonathan Sowah alikuwa amepata dili kubwa ambalo Young Africans liliwazidi ubavu, ikabidi wamwachie. Lakini kwa sasa Young Africans wamewekeza nguvu nyingi kumnasa mshambuliaji huyo raia wa Ghana Jonathan Sowah. Ina maana atakuja kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Lakini tukiachana na huyo, kuna Chris Dube ambaye amevunja mkataba wake hapo katika viwanja vya Azam Complex hapo Chamazi, na jana Azam wenyewe wameweza kuthibitisha kwamba Prince Dube sio mchezaji wao tena, na wanamtakia maisha mazuri na mema huko aendako katika maisha yake ya mpira. Ina maana kwamba tunajua kwamba tunahakikishwa kwamba ni kweli mchezaji huyu Prince Dube atajiunga na klabu ya Young Africans na itakuwa ni moja kati ya matambulisho ambayo yatatambulishwa hiyo Julai mosi. Tukiachana na huyo, kuna mwamba wa Lusaka, tunamzungumzia Clatous Chota Chama ambaye naye pia anahusishwa kwa ukaribu kabisa katika kuja kuiunda safu ya ushambuliaji Young Africans chini ya kocha wao head coach Miguel Gamondi ambaye anakinoa kikosi hiko. E bana, kumekuwa na tetesi nyingi sana zikimhusisha Clatous Chota Chama juu ya sajili ambazo anahusishwa kwamba atajiunga katika klabu ya Young Africans, lakini mimi nikasema nije na update sahihi kabisa ambazo zitakufanya wewe uamini kwamba yes, Chama atakuwa ni yellow and green. E bana, mambo yanakuwa mengi sana huko, na ni kweli kwamba Clatous Chota Chama atatambulishwa hapo katika siku hiyo ambayo imetajwa. E bana, kuwa karibu na update hizi kwa kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini turn on notification, bonyeza alama ya kengele, utakuwa unajipatia alarm au utakuwa unajipatia taarifa wakati tunapokuwa tunakuletea habari za michezo za kina kama hizi hapa ambazo zimeshakwisha kuchambuliwa na wachambuzi ambao wamekwiva. Kwa muda wote ulikuwa nami, naitwa Dio. Katika mitandao yote ya kijamii utanipata kwa jina hilo hilo. Hakikisha kwamba unanifollow katika Instagram yangu kwa jina la Dio.